Muda wote amekuwa ugaibuni, alikuwa anafuatilizia kwa karibu sana siasa za Tanzania. Kwa hiyo inawezekana Lema anajua mambo mengi ndani ya nchi yetu kuliko hata wengine tulioko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, leo mkutano ni wako, karibu nyumbani. Una kazi kubwa ya kufanya. Njoo sogea mbele Mheshimiwa Lema. Asante. Mheshimiwa Lema, maamuzi ambayo chama chetu kimefanya baada ya maridhiano, tutaendelea na maridhiano kuzungumza na rais, serikali yake na chama chake, tukiwa tuna misimamo thabiti kuhusu kuipata katiba ya nchi, ikiwemo tume huru ya uchaguzi. Lakini wakati tunazungumza maridhiano, ni wajibu sisi viongozi wa Chadema tuendelee kuijenga Chadema kwa nguvu zote, kwa sababu maridhiano yanaweza kutupa katiba mpya, lakini uimara wa chama utatuhakikishia katiba bora. Sijui mnanielewa? Sauti ya Chadema katika maridhiano itasikika baada ya nchi nzima kuonyesha umma kama huu, ili watawala wajue tuna watu mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo tukizungumza katiba, sio swala la Mbowe, ni swala la mamilioni ya Watanzania. Kwa hiyo maridhiano tutaendelea. Wewe kamanda na kukabidhi kanda ya kaskazini, kanda yako Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga na viongozi wote wa kanda ya kaskazini, na wakabidhi kanda ya kaskazini, hakuna kulala tena. Hili nimemwacha mama yuko kule, shemeji yetu umemwacha kule na watoto. Kwa hiyo ina maana una nafasi, upige mzigo kweli kweli, mara chuga waelewe, sijui jamani. Karibu, God bless. Mungu akubariki sana. Kaka zako, ndugu zako, makamanda wenzako tupo pale, penye shida tupo, penye raha tutakuwa wote. Njoo ufanye kazi, wananchi wanakupenda. Kwa maana hiyo basi, naomba nikukaribishe, nikupe kipaza sauti.